Mwenyezi Mungu akatuambia wajazahum bima sabaru jannatan wa harira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawalipa hawa abrar bima sabaru, kwa subira yao ama kwa subra waliokuwa nayo, akawalipa janna, pepo, wa harira na harir. Bima sabaru, baadhi ya maulama wanatuambia kwa subra yao kutokamana na ibada ya kufunga. Wamefunga siku tatu na akatoa chakula kile ambacho kwamba walikuwa wamekiandaa kama futari yao. Bima sabaru, wengine wasema ala alfaqri, kutokamana na ufukara na haja waliokuwa nayo, lakini wakafanya subra na wakafanya kumtanguliza mwingine kuliko wao. Wao wanakihitajia chakula, wamefunga mchana mzima, umefika wakati wa kufuturu, lakini wakapeana chakula kama kile kwa mwingine mwenye kuhitajia. Na asabr kama ilivyokuja katika hadithi ya Sayyidina Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, akieleza kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa kuhusu subira, aliulizwa kuhusu as-sabr, akasema as-sabru arba'atu anwa, ama subira ni sampuli nne. As-sabru inda sadamati al-ula, subira sampuli ya kwanza ni subira wakati wa sadma ya kwanza, yani pale unapopata habari ambayo kwamba si nzuri, ukafanya subra kuanzia mwanzo. Uletewa habari ya kifo kwa mfano, ukasema alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Umeletewa habari yoyote ambayo si nzuri, ukasema qaddara Allah wa ma shaa faal, kudra ya Mwenyezi Mungu mwenyewe ashapanga. Pale mwanzo pale unapopatwa wakati wa sadma, wakati wa mshtuko ule wa kwanza, hiyo ni subra kubwa sana. Sio mwanzo naanza kupiga makelele na kujipiga makofi, kisha baadaye unasema lakini tufanyeje tena, ndo kadari ya Mwenyezi Mungu. Baada ya nini? Lakini baada ushajipiga makofi, baada ushatoa maneno ambayo kwamba hayaridhishi, maneno pengine ya kufru kama alivyosifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, aanze kusema mbona ya Rabbi umemchukua fulani na kuna watu waovu wengi, huyu ni mwema. Usimpangie Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Laisa minna man latama alkhududa, Mtume asema si katika sisi wenye kujipiga makofi. Washaqqa aljiyuba, na akakata nguo. Wadaa bida'wati aljahiliya, na akatokwa na maneno ya kijahil kama hayo. Kwa hivyo subira, asabru inda sadamati alula, hiyo ni sampuli ya kwanza ya subira. Subra sampuli ya pili akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasabru ala adai alfaraidhi, na subra katika kutekeleza maamrisho ambayo kwamba maulama wanaiita asabru ala taa, kusubiria taa, yani kuwa na subra, kuhitajia subra katika taa, uweze kupambana na nafsi yako, uamke alfajiri na baridi yote hiyo, ushike maji katika kutawadha ili uje utekeleze ibada ya swala, yahitajia subra na sio subra ya kawaida. Asabru ala taa. Lakini vile vile asabru ala ijtinabi almaasi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akataja sampuli ya tatu ya sabr, kusubiri kuepuka maasi, yani yale maasi pia kuepuka kuhitajia subra, kwa sababu yale maasi yanavutia, yana matamanio ndani yake na nafsi yako ya kusukuma uende ukayafanye. Na Mtume ametuambia huffatil jannatu bil makarih wa huffatin naru bishahawat, pepo imezungukwa na mambo ya kuchukiza na moto umezungukwa na shahawat na matamanio. Kwa hivyo kuna matamanio nafsi yako yataka, lakini wajinyima, wajizuia. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni subra hiyo umefanya katika kujizuia. Sampuli ya nne na ya mwisho, as-sabru ala al-masaib, kusubiria juu ya kuwa na subra juu ya misiba. Unapopatwa na msiba, amefariki wa karibu na wewe, unasema alhamdulillah, Alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Unashukuru, unasema alhamdulillah, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoletewa habari ya kufa mwanawe Sayyiduna Ibrahim, akasema inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta.
Vile vile alipoletwa habari ya kufariki mjukuu wake mtoto wa Sayyidatuna Zainab, Umama ama Umaima, aliposema inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta, alichokichukua Mwenyezi Mungu ni chake na alichopeana ni chake. Kama vile akitupa ule mtoto twashukuru, twafurahi, lakini vile vile wakati anapomchukua amechukua amana yake, ni wadia, deposit ameiweka kwetu, wakati atakapoitaka mwenyewe ataichukua. Kwa hivyo wajazahum bima sabaru, akawalipa kwa subira yao, akawalipa nini? Jannatan, yani akawaingiza katika pepo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa harira, yani wa albasahumul harir, na akawavisha hariri. Hariri ile ambayo kwamba hapa duniani tuliambiwa ni haramu kwa wanaume tusiivae, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea katika pepo. Na ndio maana imekuja katika hadithi, atakayevaa hariri hapa duniani hatoivaa peponi, kama vile atakayekunywa pombe hapa duniani hatokunywa pombe la akhera. Kwa hivyo wajazahum bima sabaru jannatan wa harira, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia mavazi ya harir huko peponi. Sampuli zenyewe ni zipi? Atakuja kuzitaja hapa mbele. Rangi yake ni ipi? Pia atakuja kuitaja katika aya hizi zinazofuatia.